Na kama unavyoona msafara huo wa magari yakiwa anaingia yakiwa amebeba mwili, mwili ndio ukiwa unaingia hapa nyumbani kwao kwa baba yake Kigamboni Kisota. Mwili ndio hivi unawasili kwa ajili ya kufanyiwa ibada, then baadaye kwenda kupelekwa kwenye nyumba yake ya milele pale Tuangoma. Kwa mwili wa marehemu dada yetu mpendwa muziki mashuhuri wa Bongo Flava Maunda Zorro ndio unawasili hapa nyumbani kwao ukiwa unatoka hospitali, unatoka mochwari na umefikishwa hapa kwenye nyumba ya baba yake Mzee Zahir Zorro kwa ajili ya kufanyiwa ibada misa na ndugu na majirani hapa kuweza kupata nafasi ya kuaga, kutoa heshima zao za mwisho kabisa kwa mpendwa wao ambaye sasa hivi hatunaye tena. Na hiyo ni gari ambayo imebeba mwili, na hapa taratibu za kutoa mwili kwenye gari ili kuweza kuingiza ndani ndio zinafanyika. Watu waliofika hapa ni wengi sana, wasanii maarufu, wasanii wa movie, waigizaji wote wapo hapa kwa asilimia kubwa. Nimemwona Mona Lisa, nimemwona Hawa Nitarejea, na wasanii wengi wapo hapa kwa ajili ya kuja kumwaga mpendwa wao Maunda Zorro, mmoja kati ya msanii mzuri wa Bongo Flava, msanii mkali wa Bongo Flava ambaye hatunaye tena kwa sasa hivi baada ya ajali ambayo ilikatisha uhai wake akiwa anatoka kwenye msiba wa rafiki yao na kuweza kupata ajali hiyo ya kugongana uso kwa uso na lori la mchanga maeneo ya Ungindoni Kigamboni. Na ni taratibu za kutoa mwili kwenye gari zinazidi kuendelea, ni mradi mwili kwenda kufanyiwa ibada misa ya kumwaga hapa nyumbani kwao katika nyumba ya baba yake Mzee Zahir Zorro. Kama unavyoona mwili ndio unatolewa kwenye gari ambayo imemleta mwili wa Maunda hapa nyumbani kwao, nyumbani kwa baba yake. Mwili ndio unatolewa kwenye gari na kuingizwa ndani kwa ajili ya kufanyiwa ibada ya mwisho, misa ya mwisho hapa nyumbani kwa baba yake Kigamboni. Gari hiyo ambayo imebeba mwili na watu wakiwa wamebeba mashada kwa ajili ya kwenda kuweka kwenye kaburi kwenye nyumba ya milele ya dada yetu msanii maarufu wa Bongo Flava, msanii ambaye labda pengine amewashawishi wasichana wengi sana na vijana wengi kuweza kuimba mziki wa Bongo Flava kutokana na sauti yake nzuri ambayo alikuwa akiitumia katika uimbaji wake. Atabaki kuwa historia katika kiwanda cha mziki wa Bongo Flava Tanzania kwa kazi ambazo amezifanya na zitazidi kuishi, zitaishi sana sana sana. Unavyoona mbeleni ni Banana Zorro akiwa amemshika mtoto wa marehemu. Banana Zorro akiwa mbele kabisa kwa ajili ya kupokea mwili wa mdogo wake Maunda Zorro kuweza kuingia ndani na kufanyiwa ibada.
Najua wakati wangu hupishwi na mapito ninayoyapitia, na yule aliye
Tuache njia hapa tafadhali. Tuache njia, tuache njia, tuache njia, tuache njia. Tuache njia.
Sitobaki
Tunaomba tusimame kama itawezekana.
Mwili ndio huo unatolewa kwenye gari, ikiwa mbeleni kabisa kaka wa marehemu akiwa ndio anaongoza msafara huo ambao umebeba jeneza ukiwa unaingiza ndani, unaingizwa ndani kabisa kwa ajili ya kwenda kufanyiwa ibada katika nyumba ya baba yake mzazi. Jeneza ndio hilo,
wangu yu hai, yu hai, yu hai.
jeneza ndio hilo ambalo limebeba mwili.
Yu hai, mtetezi wangu yu hai, yu hai, yu hai.
Wapiga picha msiingie ndani, wapiga picha msiingie ndani tafadhali.
Mwili ukiwa unaingia ndani, kama unavyoona jeneza ndio hilo linaingizwa ndani kwa ajili ya kwenda kufanyiwa ibada ile katika nyumba ya baba yake mzazi Mzee Zahiri Zorro.
Wapiga picha msiingie ndani. Wapiga picha msiingie ndani.
Wangu yu hai, yu hai, yu hai. Baki
Na sauti unazisikia ni waimbaji wa THT, wasanii ambao aliwahi kufanya nao kazi zamani, nao kwa upande wao wanajaribu kumsindikiza msanii mwenzao ambaye sasa hivi hawanayo tena, wakiwa wanaongoza bendi hiyo ya kuomboleza hapa.
Akiwa na wasanii wenzie ambao wamekuja kumsherehekea mwenzao, lakini pia majirani na watu wengine, ndugu jamaa na marafiki. Tunasema asante kwa sherehe hii. Sasa tunajikabidhi mkononi mwako, tunaanza safari yetu ya kwenda Kitwangoma. Tunamwaga damu ya Yesu kuanzia hapa mpaka tunapofika, katika jina la Yesu tutangulie Mungu kwa uwezo na mamlaka ya jina la Yesu tunasema asante. Katika jina la Yesu Mwokozi naomba na kushukuru, amen.
Asante shangazi, asante sana. Basi tunakukaribisha Ndanana, karibu sana.
Yeah, Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Asanteni sana ndugu zangu, asanteni sana rafiki zangu, asanteni sana wasanii wenzangu, asanteni sana vyombo vyote vya habari, asanteni sana Watanzania. Kwa niaba ya familia ya Zahir Zorro tunasema asante. Tuna watu wengi wa kuwashukuru kwa majina mmoja mmoja, lakini wote kwa pamoja naomba tuseme tu asante. Hatuna cha kuwalipa, sisi bado tuna deni kubwa sana kwenu. Asanteni, asanteni sana. Tunatoka hapa tunaelekea Twangoma kwa ajili ya kumpumzisha dada yetu, mwanetu, mpendwa wetu nyumbani kwake alipokuwa akiishi na mwenza wake na familia yake. Asanteni, tunawapenda sana. Na sasa safari inaanza kuelekea Twangoma. Tusameheni pale ambapo tumeshindwa kufanya vile tunatarajia, kwa sababu hiki kitu ni surprise. Juzi tulikuwa tuna mipango mingi na Maunda na I don't know what to say, eh? Thank you my brother. Asante sana. I'm going to see Basil.
Asante sana, asante sana Ndanana. Asante. Naomba nitoe taratibu kidogo kwa tunaenda Twangoma, hivyo tutaongozana wote. Wale ambao wana magari binafsi basi tutaomba pia tuongozane pamoja, lakini wale ambao hawana magari, kuna costa ziko nje, kuna muhusika ambaye atakuwa anawapa utaratibu wa kwenye magari, tunaomba tutangulie kwenye magari. Kwa hiyo mtakutana na muhusika huyu hapa. Kwa wale ambao wanatumia usafiri wa umma, tafadhali kuna kaka yuko nje, tuna magari ya kutosha kabisa. Mtapangwa vizuri kwenye magari, tutakuwa comfortable kuondoka wote. THT, naomba na nyie pia mtangulie kwenye usafiri wenu ili tusubiriane tuendelee kwa pamoja. Baada ya kusema hayo, naomba sasa tunyanyuke tuende kwenye magari wakati bendi inaendelea kutuburudisha.